Aidha, sehemu hii inapendekeza kuwepo kwa masharti ya mpito ambaye yanamtaka mtu yeyote atakayeshika nafasi ya mwenyekiti au makamu mwenyekiti au mjumbe wa tume kushika nafasi hiyo hadi ujumbe wake utakapokomaa. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kwa kiasi kikubwa maoni kamati imekubaliana na mapendekezo ya mswada aliyowasilishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo ambayo wajumbe wa kamati walitoa maoni, mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi wa maudhui na masharti mbalimbali katika mswada huu, kamati inayo maoni ya jumla na mapendekezo mahususi ambayo yakizingatiwa yatarahisisha mchakato wa utekelezaji wa sheria kama ifuatavyo. Marekebisho ya jina refu. Mheshimiwa Spika, hadhi ya tume katika katiba ibara ya 77 ibara ndogo ya 7 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba tume ni idara huru itakayotekeleza majukumu yake bila kuingiliwa na mtu yeyote au taasisi yoyote. Kamati ilishauri serikali kufanya maboresho ya jina la tume ili kuendana na masharti yaliyopo. Serikali ilikuwa na maoni kuwa kuongeza neno huru kwenye jina la sheria ni kubadili maudhui ya jina lililopo linalotokana na ibara ya 74 kifungu kidogo cha kwanza ya katiba inayotambua kwamba tume itakuwa ni Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kamati ina maoni kuwa matumizi ya neno huru hayakinzani na matakwa ya katiba kwa kuwa katiba haijaelekeza jina rasmi la kutumika na tume kama ambavyo katiba imeelekeza majina ya kutumia kwenye uanzishaji wa taasisi mbalimbali za kikatiba, mfano ibara ya 112 ibara ndogo ya kwanza wakati wa kuanzisha Tume ya Utumishi wa Mahakama na ibara ya 129 kifungu kidogo cha kwanza katika kuanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati inayopendekeza jina Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi litumike popote itakapotumika jina Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Marekebisho katika ibara ya 5 na ibara ya 10 ya mswada. Mheshimiwa Spika, masharti yaliyopo katika ibara ya 5 ya mswada yanazungumzia muundo wa tume ambao ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe watano ambao watateuliwa na rais, na ibara ya 10 inahusu uteuzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kuwa masharti yaliyopo katika ibara ya 5 na ibara ya 10 yanafanana kimantiki na kuwa yote yanahusu uteuzi wa wajumbe wa tume na kuapishwa kabla ya kushika madaraka. Hivyo kamati ilishauri kuunganishwa kwa vifungu hivyo ili kuondoa mkanganyiko unaweza kujitokeza. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kukubali mapendekezo na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati kuhusiana na mpangilio wa ibara hizo. Marekebisho ya ibara ya 7 ya mswada. Mheshimiwa Spika, ibara ya 7 ya mswada inahusu sifa za wajumbe wa tume na ibara ya 7 kifungu kidogo cha pili d kamati ilishauri iainishe sifa ambazo zinakusudiwa kuongezwa. Aidha, ibara ya 7 kifungu kidogo cha pili a inafanya marejea ya sheria ya uraia Tanzania. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kuwa jukumu la kuainisha sifa za wajumbe wa tume ibaki kwa bunge pekee. Aidha, kamati ilishauri serikali iandike sura ya sheria inayorejewa kwenye maelezo ya pembeni, yani marginal note, ibara ya 7, ibara ndogo ya 7 kifungu kidogo cha pili a, na tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 8 ya mswada. Mheshimiwa Spika, ibara ya 8 ibara ndogo ya pili a 2 ya mswada imeweka sharti la maneno tabia mbaya kuwa ni miongoni mwa sababu zinazopelekea mjumbe wa tume kuondolewa katika nafasi yake. Kama iliona matumizi ya maneno tabia mbaya na tafsiri pana, kamati hivyo iliona ni muhimu yakawekewa tafsiri. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati yanayofafanua matumizi ya maneno tabia mbaya kwa muktadha wa ibara hii. Marekebisho ya ibara ya 9 ya mswada. Mheshimiwa Spika, ibara ya 9 ibara ndogo ya 3 ya mswada imemtaja mkurugenzi wa uchaguzi kuwa ndiye atakuwa katibu wa kamati ya usaili wa wajumbe wa tume. Ibara ya 18 kifungu kidogo cha kwanza ya mswada imeeleza kuwa mkurugenzi wa uchaguzi atateuliwa na rais baada ya kupendekezwa na tume. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa masharti ya upatikanaji wa mkurugenzi wa tume Yanafuata baada ya kuwepo kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa msingi huo, kamati ilishauri mkurugenzi wa uchaguzi asiwe katibu wa kamati ya usaili na badala yake atafutwe mtu mwingine miongoni mwa watumishi wa umma waandamizi. Kwa Mheshimiwa Spika, tunaipongeza